Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bwana, mbungi bado mbichi kweli kweli, mambo yanazidi kuwa ya moto huko mtandaoni. Vijembe vinaendelea kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Haji Manara. Hassan Mwakinyo ni bondia, Haji Manara ni mdau wa michezo, alikuwa msemaji wa zamani wa klabu ya Young Africans. Baada ya jana kuandika ujumbe kwa kumtaka Hassan Mwakinyo kufuta kauli yake ya kuwaita mabondia wengine wanawake, na akafika mbali akasema kwamba Hassan Mwakinyo amewadharau wanawake wakati ni moja kati ya watu ambao wanairan dunia kwa hivi sasa, ndi viongozi wetu, mama zetu, lakini pia hata ukiona maeneo ya serikali yanaongozwa na wanawake. Kwa hiyo kutumia ile kauli, Haji Manara aliona kama Hassan Mwakinyo ameweza kuwaona wanawake ni viumbe dhaifu, kwa hiyo akamtaka Hassan Mwakinyo aweze kuomba radhi. Baada ya hiyo tukawa tumemshuhudia pia Hassan Mwakinyo akimjibu Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, na tambo zikawa nyingi kweli kweli mtandaoni. Issue ilikuwa hivi, Manara yeye aliandika anasema hakuna shaka yoyote huyu ni bondia bingwa na anajua sana kupigana, na sina shaka yoyote mchezo wa boxing kuna wakati unahitaji tambo nyingi za kumuogopesha mpinzani wako. Hata mimi hupenda kutumia tambo katika football na sometimes husaidia kunogesha ladha ya soka hususan kwa mashabiki, lakini lazima kuwe na kiasi. Tambo hazipaswi kuvuka mipaka hadi kufikia wanaume kuwaita wanawake. Hazipaswi kutengeneza vita bali furaha ya mchezo. By the way, why wanawake tunawachukuliaje mama zetu? Ni dhana potofu kuwachukulia wanawake ni viumbe dhaifu, sio heshima kwao na kwetu. Wanawake wa leo wamethibitisha wanaweza kufanya mambo makubwa ambayo pamoja na hayo maguvu yenu na hayo maguvu mlionayo hamfikii hata robo. Dunia ya kisasa wanawake wanaiongoza, wana maarifa makubwa na wanapaswa kuwa binadamu daraja la kwanza kama ilivyo wanaume. Eneo hili kaka bondia, umewakosea mama zetu na ni dharau kubwa kwao. I hope utasema sorry kwa heshima ya mwanamke wa Tanzania na mwanamke wa Afrika. Wanawake ndio marais wetu, ndio maspika wetu, ndio mawaziri wetu, ndio wabunge wetu, ndio mabrigedia wa majeshi yetu, ndio makamishina wa taasisi zetu kubwa za serikali, lakini ndio wanaorani dunia. Ni ushamba kuwachukulia poa. Ushauri ni vyema ukaprove kucheza hizo fightings bila masharti ili kuthibitisha huo ubora wako wa kuwaita wanawake wanaume wenzio. Very simple, kawadunde ulingoni, sio mdomoni bro, ili tuendelee kujivunia wewe kaka bondia. Baada ya kuandika huu ujumbe, tukawa tumemshuhudia Hassan Mwakinyo naye akaja akawa amemjibu Haji Manara kwa kusema kwamba, na nukuu kile ambacho alikiandika Hassan Mwakinyo, wewe ni zaidi ya mwanamke, sio tu mbwa wala nini kama ulivyoonekana, mchongo wako wote tunao on air. Baraka mdomo mwingi tu, kumbe chakula ya wengine. Halafu watu wasio hawajambo kama wewe ni vishindo vingi tu na kujifanya kufuata suna za mtume wake wanne wanne na jambo huna mafi. Hiki ndicho ambacho alikiandika huku akiposti picha ya mbwa ambaye anaonekana albino. Watu wakasema ah, mambo yamekuwa haya tena. Kwa hiyo Haji Manara amekuwa ni mtu tu wa kuwa na bahati ya kupata vitu vizuri, lakini ni vyombo hana. Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho watu wameona kama ameongeza chumvi kwenye kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na Haji Manara. Baada ya kuweka picha, anaonekana ni mtu ambaye mwili wake umejikatakata, yani uko vizuri katika shape ya kuonekana kwamba huyu ni mwanaume, na ujumbe wa picha ile ambayo ameiandika kuna neno kibaba. Ngoja nikusomee kile ambacho amekiandika Hassan Mwakinyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Anasema, now you will see the difference already kibaba getting in shape for fight. Anamaanisha kwamba kwa sasa utaona kuna utofauti, na utofauti huo unaonyesha kwamba huyu tayari ni ameshakuwa mbaba na yuko radhi kwenye shape ya kuweza kupanda ulingoni, yani amejitengeneza mwili kwa ajili ya kupanda ulingoni. Kwa hiyo baada ya kuweka huo ujumbe, watu wakawa wamejaribu kuhusisha kile ambacho kinaendelea mtandaoni na wanahisi kama Hassan Mwakinyo anaendelea kutupa dongo kwa wale ambao wanarumbana naye, hasa hasa kwa wale ambao wametaka aombe radhi, na wengi wakihisi kwamba dongo hilo limekuwa maalum kwa Haji Manara.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.